2 ya part 2. Ushaelewa? Kuoana si kutesana. Kuoana ni kupanana starehe, kuonana ni kupanana raha hali ya juu, kuonana ni mapenzi. Lakini sasa wewe kwa msichana watu umtese, umpi kula, yani msichana hana raha kwa ajili yako wewe, kila kikaa msichana yualia, watoto wateseka kwa ajili yako wewe, haina raha ndoa hiyo, mimi naona haina raha kabisa. Ushaelewa? Kama wewe umezungua mwanamke au mpacha mwanamke au roho yako pia imeshiba, basi mwamulie yule msichana wewe mpeleke kwao. Lakini sio mambo ya kutesana, mtesane. Msichana akupikia chakula pia ave hana wema kwako, analofanya hana wema kwako, starehe zake pia ijua kichana hataki kumtimizia haja zake. Hiyo tabia sio tabia nzuri. Lazima mwenye tabia kama hii naomba ajirakibishe, hiyo sio tabia nzuri. Piga audhu billahi, uregeshe moyo wako nyuma, uelekee kwa Mola wako, muishi maisha wewe na mke wako. Lau mwenyewe umeamua kwa hutaki tena kuoa au hutaki tena yule mwanamke wewe, basi haina haja ya kutesana. Ni fadhali wewe umpeleke kwao salama salimini, ilobaki uangalie watoto wako ndio lobakia. Lakini haina haja ya kutesana ukampeleka mwanamke kaburini ahali siku zake bado. Haina haja ya kutesana, mimi naona ni fadhali wewe umpe talaka yake, ashike ndia ende zake, au kae na mwanamke wako kwa amani, mwangalie maslahi yako yenyu na watoto. Mimi naona hivyo, lakini hiyo mnapofanya kutesa wanawake, hiyo sio tabia mzuri. Tunaendelea na part 3.